Nimeona kimya vipi?
Mdogo wangu, ile issue bwana, kuna mambo fulani yaliingiliana hapa katikati nikashindwa kuitimiza, lakini naomba nikuahidi kwamba ndani ya wiki hii swala lako litakuwa fresh, kwa sababu kuna michakato yangu fulani hivi naona kama inakuja vizuri.
Sawa, nashukuru blaza. Kwa hilo Mungu akufanyie wepesi.
Basi haina shida mdogo wangu.
Sawa sawa.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali,
Basi haina shida mdogo wangu.
Sawa sawa.
Ulizani nimeacha? Hapana, niko na wewe kwa sababu unaonyesha juhudi na mimi lazima nikusupport.
Sawa.
Najua kabisa na mambo ya video kila kitu yatakuwa sawa.
Sawa, haina shida.
Basi poa.
Karibu tena.
Dogo, je, kuna jambo nimesahau?
Vipi tena? Ehe.
Na jambo moja nataka nilielewe kutoka kwako. Kuna ule msichana anaitwa Samira, unamfahamu?
Samira.
Sam, unaitwa pale.
Ah, blaza. Vipi? Kwema? Ehe, niambie.
Vipi, unamjua yule?
Ndio namfahamu.
Sawa. Nakusikia.
Ndio namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Yule bwana ameniahidi kwamba masuala haya ya muziki atanipeleka studio, atanifanyia video. Na ndio maana tulikuwa tunaongea.
Sasa mdogo wangu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Wewe ni mwanaume gani uliokuwa huna fahamu wala fikra za kufikiria?
Kwani mimi kosa langu nini?
Wewe kosa lako nini?
Si umeniruhusu mwenyewe, nilikuuliza mimi, umeniruhusu mwenyewe, umeniambia kuwa,
Nisikilize, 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 nisikilize wewe. Kisa tu umenisaidia. Kwa hiyo kukupa namba imekuwa shida.
lakini si uliniambia wewe kuwa.
Hata kama ndo kaa unanipigia simu muda wote mpaka usiku. Hivi kaa ujifikirie bwana. Hivi wewe ni mtu wa kukaa na kusumbua mimi? Kwanza ufanani na mimi. Tofauti na mimi. Hebu niangalie. Tena sio saizi yako. Tena kaa ujifikirie vizuri sana. Ole wako. Ole wako kwa mara nyingine. Nipigie hizo simu zako usiku. Tena nakurudia tena nakueleza tena kwa mara nyingine. Mimi sio type yako. Jaribu tena. Shingo.
Banjo mwanangu, mbona kama una mawazo sana au unaumwa? Shida nini? Eh? Mimi nafahamu unachokiwaza. Unamwaza yule msichana, yule msichana sio.
Unajua wewe unafanya harakati za muziki, kama una mahusiano naye yule msichana, maana unaweza ukawa unanificha, lakini kiukweli nataka nikwambie. Sawa, yule Samira ni mchumba wa mtu. Unaelewa? Na hata hili swala la kusema sija nataka kupeleke studio, mimi naona kama vile mnachanganyana tu. Hivi wewe mwenyewe jifikirie, mwanamke kama yule, sana sana mume wake kamuachia mezani shilingi 3000 4000, anakupeleka studio kwa hela gani? Wewe unajua gharama za studio? Yaani uende ukafanye audio, ukafanye video, yule mwanamke akupeleke wewe studio. Hivi kinakuingia akilini kweli? Sasa wewe kama unataka kunificha nifiche, lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba yule mwanamke wa mtu, licha kuwa yuko na mume wake, lakini bado yule mwanamke hajatulia. Yaani huko mtaani kwenyewe yani anadanga hatari. Yaani yule kisalata.
Kwa mimi ninachokuambia hicho mdogo wangu. Sasa kama hutonisikia, shauri yako. Mimi nakwambia kama mdogo wangu nakupenda kwa sababu una harakati zako. Sasa wewe kama utaniona namna gani, haina shida. Bana, tutaonana.
Sawa.
Haya.
Karibu tena.
Yaani hakufai kabisa. Mimi nishapeleleza, nishamjua. Sikia. Wewe unamjua yule binti kwa jina la Fatuma. Sisi tunamfahamu kwa jina la Feti Wayawaya. Sijui unanielewa? Lakini nini? Lakini nini Banju mwanangu? Wewe unajua nini maana Wayawaya? Wayawaya ni binti ambaye haitambui. Yule binti hajatulia. Yule binti ana mambo mengi, anabeba mizigo ambayo isiyobebeka. Mara mzigo huu mdogo, mkubwa. Kwa nini usinielewe ninachozungumza mwanangu? Si kwamba nakuzuia, hapana. Unavyoonekana wewe na yule binti mwanangu, jamii inayokuzunguka, sawa, wanakutafasiri sio. Unasema mwenyewe mwanamke ni mzuri, sawa, mzuri wa sura, lakini tabia yake sio nzuri. Hebu sema, mbona wanawake wako wengi ambao wanaojitambua na heshima zao? Mimi niko tayari kukuletea hapa muda wowote, lakini sio yule binti. Sikia, mimi ni mama yako, naumia sana, tambua hilo. Yule binti simtaki kabisa. Siwezi kukubaliana na wewe kwamba mimi mama nataka nikaoe yule binti. Hapana. Hebu tuangalie masuala mengine kwanza. Sawa mwanangu? Ila kama unaona mimi nakuzibia, haya, wewe endelea. Mimi niko zangu jikoni hapo.
Alafu bishi sitaki. Wewe muda mwingine mimi kati unavyochanga ndio unachanganya unajiwekea mijokee. Sasa mimi kunaona.
Wewe mchezo wa kwanza tumecheza hapa sijapata hata jokeli moja. Huu mchezo gani?
Haya rizika sasa hamna yeah.
Hii imezitia alama hizi.
Alama gani nimeshika?
Sije kama imezitia ukucha inajulikana kabisa jokeli hii.
Sasa ukuchalo. Wewe shika tu ukubali tu kufunga hapo utulie. Ukucha ukucha nimeweka ukucha ni ili wewe. Acheza sana.
Hiyo kwangu.
Naye tulie baba. Kwanza nikustopisha, sasa mimi nimeona. Haya cheza sasa. Tulizike na nimekuchungulia nimeziona utaka. Nalipa special bahati yako. Ungeumia. Acheza.
So, una vitu kumbe una.
Sasa cheza free tu hapo.
Sitaki free ucheze.
Alafu mwanangu jua tunacheza tu hapa tunahangaika muda wote. Ikumbuke kuna safari ya sokoni.
Sokoni kufanya nini?
Sio mboga. Maliza basi.
Mboga. Mboga ya nini?
Mnaulizia mboga kuna chakula sasa. Nasema sasa chakula anambia mboga.
Acha basi. Chakula hamna.
Jamani.
Sasa chakula hamna, chakula cha jana kimeenda.
Wewe si ulikula jana tena usiku?
Mimi nimekula mara ngapi? Nimekula mara moja.
Mara moja. Kwa nataka kuniambia jana utakoma. Jana nataka kuniambia hujaamka kula.
Usiku mimi nimekula mara moja, tumekula wote, nimekula wapi?
Hivi kweli unanitania tu hapa?
Sijala bwana wewe.
Kala nani sasa?
Sasa maswali unataka ujiulize wewe. Wewe unaniambia wewe ndio mtu wa jikoni, wewe ndio unanipakulia. Unaniambia kala nani vipi?
Habari ndio hiyo.
Habari gani? Mimi sielewi shida inakuwa ni wapi. Hebu ifike hatua uheshimu hisia zangu. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa Fatuma? Nahitaji kukuoa. Nakupenda. Unataka nizungumze nini? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi naona kama unanichanganya.
Nakuchanganya nini?
Hebu kwanza katulize domo la bi mkubwa wako yule.
Yule binti hajatulia. Yule binti ana mambo mengi, anabeba mizigo ambayo isiyobebeka. Mara mzigo huu mdogo, mkubwa. Kwa nini usinielewe ninachozungumza mwanangu? Si kwamba nakuzuia, hapana. Unavyoonekana wewe na yule binti mwanangu, jamii inayokuzunguka, sawa, wanakutafasiri sio.
Sawa eh?
Ukishatuliza lile domo la bi mkubwa wako, mimi ndo nitaanza kukuelewa. Yaani kwanza hapa nimekaa naona kama muda unazidi kwenda. Sababu saizi ningekuwa huko, ningekuwa nishaingiza hata hela nilipokuwa nishakuwepo. Lakini wewe hapa naona unaniongezea tu mada zilizokuwa hazina kichwa wala miguu.
Sikiliza Fatuma, nisikilize.
Ah.
Sikiliza kitu ambacho mimi naongea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa serious hujaamka usiku kaulia chakula?
Mimi sijala, sina kwambia mimi sijala, ningekula singekwambia, kwani chakula sinanunua mwenyewe. Sasa nishindwe kuongea kwa sababu gani?
Hivi unajua mume wangu mambo mengine unajua yanachosha sana. Kila siku tunapika kilo 1.5. Ulaji na uona upoje. Jana kilo 2, leo hata chakula cha mchana hamna. Unaniambia kwamba hujaamka usiku. Na hiyo sio mara ya kwanza. Mimi kwa sababu nishakuzoea ni kawaida yako. Wewe unaniambia nipikage kilo 1.5 kwa ajili ya wageni, nyumba haishi wageni, sawa nimekubali. Wewe unapenda ubabu asubuhi na chai, mimi nakuwekea. Lakini ya jana is too much.
Lakini mke wangu mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hivi vitu tunaweza tukalaumiana, tunafanya kitu cha ajabu.
Sio kulaumiana, chakula wewe kilo 2, chakula kije kifika asubuhi hakienei.
Sasa inawezekana, sasa sikiliza nikwambie. Haya majumba mengine haya tunanunua nunua tu, kwa watu madalali wanakuja wanatuuzia, hatujui kwamba mazindiko yake yalikuwa yakuaje, makafara yana makafara gani hatujui. Sasa huenda kuna mizimu ambayo inakwenda inakula chakula sisi hatujui. Huenda labda maana wengine wanafuga mpaka misokwe.
Sasa hiyo misoko hiyo tena misoko hiyo ina mapipa hiyo.
Yeah.
Na masoko kabisa, masoko yatokee ndani tu kwa nyumba ya mtu aende akale chakula.
Na sasa wewe utembei, sisi tumetembea ndio tumeyaona hayo mambo. Wewe umetembea wapi bwana? Kuna wengine wenzako wenye uwezo wa kuona kuna watu wana vitu ndani ya vichwa vyao wanayaona yale madude. Watu wanafuga madude hayo. Kuna viumbe inatembea. Wewe huyajui wala huyaoni, lakini yapo.
Sasa kilichobaki tutajikuta nje kule. Ndio kilichobaki. Kama una uwezo wa kuingia nyumba ya mtu akafunua vyakula akala, na hiyo sio mara ya kwanza. Kila siku unapopika chakula, lesho nayo acha usiku sio nayo kuta asubuhi. Na nyamaza sisemi kwa sababu najua ni mpenzi wa ubobo, ndio kuna muda unakula. Sasa hivi unavyoniambia sijui kuna minini kuna mizimu. Kwa kila siku sisi tunakaza kuhudumia mizimu tu, hatuna habari, si ndivyo?
Hivi vitu achana navyo.
Niachane navyo.
Kwa sababu gani? Haya madude mengine yanayofugwa, kuna viumbe vingine vya Mungu pia vinatembea huku juu.
Mungu akwambia Mungu anafuga mishetani nani?
Nani anafuga shetani vipi? Kama wanakula wale tu. Wewe shida yako ni kama wanakula wale tu.
Kwa hiyo unalizika kabisa. Na unaamini kabisa kwamba kuna hivyo vitu vinavyokuwa
Havitakuwa hivyo sasa anayekula nani mke wangu?
Uogopi?
Sasa utaogopa vipi? Wakati ni vitu ambavyo mpaka kwenye kitabu sisi tushaambiwa kuna viumbe vingine vinaishi hatuvioni.
Basi tutaenda peponi kwa hali hiyo.
Basi
Kama hiyo misoko tunailisha sisi, tutaenda peponi baba.
hivyo vyote viumbe vya Mungu. Wewe ufurahia mke wangu, unawapikia na unapata thawabu. Msikiti mwenyewe kwenda uendi. Sasa nafikiri si
Kwa hiyo kwamba lazima ndo nilishe misoko humo ndani.
ndio hivyo.
Mimi nakupenda ndio maana unakuta niko hapa.
Nimekwambiaje siwezi kuingia katika familia yenu. Kama vipi nenda kakae na yule bi mkubwa wako, nenda kamuelimishe. Kakae naye umwambie. So yeye ni mtu wa kukaa na kunifuatafuata kwa sababu mimi sio size yake mimi.
Bi mkubwa na matatizo yake.
Ah, kumbe unajua eh?
Bi mkubwa na matatizo. Mama atabaki kuwa mama, mimi na wewe tutabaki kuwa mimi na wewe. Hebu naomba nafasi. Nielewe, nielewe, nielewe.
Ah, mimi sijaona hata jipya. Sijaona jipya ninamaanisha. Umeona eh? Familia yako inanifuatafuata inanifuata, ona unaikopoa hiyo. Eh? Alafu cha ajabu sasa, hakuna kitu kibaya kama pale anapoanza kuniambia eti oh, mimi msichana uswazi, sijui kwenye vigodoro sikosekani, sijui kwenye hajawahi kuona eh? Hajawahi kuona kama wadada wa uswazi wakoje. Sasa ndo mimi.
Fatuma, ayo.
Ndio mimi. Na bado anavyoniambia eti amevaa nguo hizi, amevaa nguo hizi. Hiko siku atakuja kuniona anatembea na uchupi.
Mama ana mapungufu yake Fatuma.
Ah, nisikilize. Sihitaji hizo habari. Tena mwambie mimi sio type yake. Siwezi kufanana naye. Ananitangazia eti mimi navaa mavazi ya uchi. Mavazi ya uchi. Alishai kuona watu wakivaa mavazi ya uchi? Sasa hiko siku atakuja kuniona kuwa navaa chupi. Na hiko siku nitatia timu pale pale. Akitegemea mimi ndo mkwewe na ndo nishafika. Habari ndo hiyo, na ukampe taarifa.
Mpo wangu nimekuita. Naona siku zinakwenda, siku zinazidi, sioni dalili aina yoyote kuhusu ndoa. Sijapata barua, sijapata kitu chochote ambacho kinachofanya wewe kutaka kufunga ndoa. Unachelewa nini?
Mjomba ni kweli, lakini mbona haraka sana?
Mapema yote unafanya nini?
Mjomba bado mapema mno. Kwanza tusomane tabia. Angalau wote tuzoeane, huyu anataka nini, hiki hapendi. Tunakurupukia ndoa, mwisho wa siku yanatushinda, ndio ile tunaanza kurudisha virago. Kweli mjomba?
Enzi zetu sisi hakuna kusoma na tabia wala kufanya mtihani. Umeelewa?
Mimi swala hilo ndio silipendi kabisa mjomba. Tayari unataka kuleta matatizo ambayo mimi siyataki. Kwa nini msiharakishe hichi kitu kija hapa tufunge ndoa tumalize hili tatizo? Kuna nini?
Mjomba, ni kweli ndoa ipo na itakuwepo, muolewa ni mimi mwenyewe wala hakuna mwingine.
Lini sasa nitapata?
Atakuja tu mjomba.
Lini? Sipate dhambi, tusichume dhambi, dhambi mimi sitaki. Eh? Leo na kesho ipwake mangushi hivi hivi hivi. Mimi sipendi tabia hii.
Hapa kwenye tupo nimekuletea kesi.
Yaani
Banjo. Banjo. Mbona mimi nimefika hapa unaondoka? Unamaanisha nini? Eh? Banjo sina kuita. Sikia nikwambie. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Haubadiliki. Nimesema yule binti simtaki. Hamna cha nani wala nani. Mimi ndo mama yako. Yule binti simtaki. Sijui unanielewa? Simtaki yule mwanamke hapa nyumbani. Sijui unanielewa?
Mimi nakupenda ndio maana unakuta niko hapa.
Nimekwambiaje siwezi kuingia katika familia yenu. Kama vipi nenda kakae na yule bi mkubwa wako, nenda kamuelimishe. Kakae naye umwambie. So yeye ni mtu wa kukaa na kunifuatafuata kwa sababu mimi sio size yake.
Mama, wewe ni mama yangu. Ni sawa unachokisema. Mimi siko kinyume na wewe. Na wala sina tatizo katika hili. Isipokuwa mama, haya ni mapenzi. Yule ni mpenzi wangu. Ni mwanamke wa ndoto zangu. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Swala la kumwacha haiwezekani.
Na hivi yule mwanamke utamwacha kivyovyote vile. Yule mwanamke utamwacha. Unang'ang'ania na kitu gani? Kuna binti mzuri sana mtaani hapa. Sawa? Oh, yule hana shida, hana matatizo.
Hapana mama, nisikilize mama. Wewe mimi mama yangu. Isifike hatua nikakuvunjia heshima. Itakuwa haipendezi hata kwa watu ambao wanatuangalia. Lakini mama, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuharibu kichwa changu. Kwa nini usiheshimu hisia zangu mama?
Banjo, sikia.
Shida nini? Yule amekufanya nini mtoto wa watu mama?
Mjomba, tangu niingie mule ndani, upikaji wa mule ndani hata siuelewi. Japokuwa ndio vitu naamrishwa nifanye, lakini mimi vinanitia wasiwasi.
Niambie.
Mule ndani kama unavyojua kwamba tuko wawili, lakini chakula cha mule ndani kinapikwa kuanzia kilo 1.5 mpaka kilo 2. Kila nikipika kilo 1.5 kilo 2, sababu naambiwa nyumba hiyo ni ya wageni, chakula hakipikwi kidogo. Sawa, nimekubali. Mimi napenda nikiamka asubuhi ninywe chai na ukoko ulolala. Mie sawa napika. Lakini cha ajabu mjomba, kilichosema mpaka hapa sifumbii macho, nalipeleka. Nikipika usiku tunakula mlo huu watu wawili, hata nusu kilo hatumalizi. Kama nimepika kilo 1.5, ujue chakula kilo 1.25 lazima kibaki. Lakini kukicha asubuhi niandae chakula, mjomba, hata kibaba hakijai. Kila nikisema leo nimejitahidi sana, basi tukala tukabakisha. Asubuhi unakuta ukoko tu. Nikimuuliza mwenzangu ananiambia mimi ni kila mlo mmoja na wewe sirudi tena. Kwanza sina tabia kuamka usiku nikala. Chakula kimeenda wapi? Mie sijui, yeye hajui chakula mjomba kimekwenda wapi. Kubwa zaidi mjomba, juzi karudi huko alikotoka, ambiwa oh, pika kilo 2 kuna kuja wageni. Mjomba bila hiya na nimerudi jikoni mie kupika.
Nitafuta mwenyewe.
Tumekula mlo huu. Bahati mbaya wageni wale hawakutokea. Tukaanza kujiuliza wageni hawajaje, chakula kilo 2 tunakilaje? Mume wangu kanitoa hofu. Wala hata usijali, mwenyewe mpenda vyakula vilivyolala. Nikasema haina shida, ni moja ya bajeti tutakula.
Mjomba, tumekula mlo mmoja mimi na mwanaume. Kumekucha asubuhi mjomba, kwanza ile nusu yote ya ukoko ilishatembea imeliwa. Chakula chote kile ambacho nilichokiacha kwamba tutakula mchana au usiku tukarudia tena, hakuna hata kwenye kibakuli hakijai. Nikabaki na maswali najiuliza, mwenzangu anasema hakuna usiku. Chakula kinatembea kinakwenda wapi? Anani anakula? Sielewi mimi.
Nimekuelewa. Sikiliza mjomba wangu, hayo ni mauzauza. Ndani ya nyumba unapoingia kuna mambo mengi. Laiti utele linarukaruka nafanya nini. Lakini sasa nakushauri kitu kimoja. Sasa hivi ukitaka kupika, chukua jiko lako kaeke chumbani kwako.
Ndani tena mjomba.
Koleza moto wako na chakula chako, chukua chumvi, niuza kwa kila kile ambacho unataka kutaka kusema wewe, niuza ile chumvi, hata kama ni pakiti nzima, ile ambayo unayotaka, alafu tumbukiza kwenye jiko pale.
Oho.
Ya kulipuka na mazongo yote.
Mjomba, ni mwanzo wa kuunguza vitu vya watu.
Haungui, hafi mtu na wala haumii kitu.
Okay.
Na ukishamaliza hivyo, pika chakula asubuhi, funua, alafu ndio niambie kama kitakuwa kimeliwa.
Tena mjomba.
Kabisa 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 tena. Nadhani hilo litakusaidia wewe na ndio mustakabali wako wewe, lakini unachokihitaji ndoa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Sawa? Haya, mimi nadhani hilo tumelimaliza. Tena mimi nilikuwa nataka kwenda zangu masjidi, na wewe umekuja hapa. Kwa hiyo mimi naondoka kidogo. Si utakuwepo sasa?
Nitakuwepo kwa muda kidogo sababu sijamuaga.
Ah.
Nimetoka tu ikatoka kwenda rudi sasa sitakaa sana.
Basi ni vizuri kama hujamuaga pia ukienda mapema ili asikufikirie vibaya.
Hamna shida mjomba.
Haya, basi sha.
Basi haina shida, mimi nitaenda fanya hivi.
Ah.
Kitakachotokea nitakwambia.
Njoo, sio wasiwasi.
Maisha niambia
Nishakwambia, na mimi ninachotaka hapa ije barua ya ndoa.
Mbona unakuwa unafanya vitu ambavyo havieleweki mama? Mbona unasikitisha? Tufanye nini sisi wakati wewe ndio msimamizi wetu? Wewe ndio unajua kila kitu. Mama, mbona unataka tufikirie tukupeleke sehemu ambayo haukustahili kuwepo?
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake halali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake halali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama. Dunia, ukataka iwe yako mama.